Ujio wake umeleta gumzo hapa kijijini eh. Tena kila kona ukipita ni stori kutoka mjini eh. Oh, anapenda wanawake kuliko kula, hata wake za watu ye anasosomola, na madem za watu ye analala la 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 nao. Amefumaniwa sana vichakani,
Yaani hapa moyo wadundia juu juu. Hivi hivi mimi amesafiri kweli au ndo mtego tu unataka unaona kwenye mtego?
Kweli amesafiri.
Ameenda wapi?
Kaondoka, ameenda Kahama.
Kama.
Mm.
Ah, arudi lini?
Anarudi wiki ijayo.
Ila hapa na wasiwasi.
Wasiwasi wa nini?
Eh, wewe. Nije kufumaniwa hapa. Inakuwa aibu mtaani.
Bwana, hebu kuwa na amani.
Mm.
Tena yani kabisa tulia kwa sababu kuna mimi.
Kwa hivyo umenitoa hofu kama kanakugira kwa mbali.
Haya sasa, yani nataka ukae utulie, nikupoze na maji au mm.
Mm. Maji tena. Kwanza hapo mwili unauma, ungefanya fanya hata kama massage kidogo ningefurahi.
Kwa unahitaji massage.
Eh.
Hivyo tu.
Na vingine vinafuata sasa.
Rose, Rose. Mambo gani hayo?
Acha utamuumiza.
Jamani, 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 nisamee brother, brother, nisamee brother.
Unamtetea?
Brother, nisamee, naondoka.
Mwache bwana.
Niache, niache.
Mwache utamuumiza.
Naomba nisamee brother.
Utamuua mume wangu.
Mtu kama huyo anafaa kufa. Wewe unatembea na mke wangu.
Brother, naomba nisamee brother.
Unatembea na mke wangu.
Mume wangu.
Unaniua, unaniua bana.
Rose, nitakupiga, nitakupiga.
Mwache. Utamuua sasa, mwache.
Nitakupiga Rose, niachie.
Mwache.
Jamani.
Mume wangu. Mwache.
Niachie, niachie Rose. Oya, Rose. Nitakuumiza. Rose, Rose. Niachie Rose. Mambo gani hayo unanifanyia? Eh? Shida nini Rose? Kwani unaletea vijana wa ajabu ndani kwangu? Eh? Haunipendi? Kama unipendi bora useme. Hebu angalia sasa unanivutavuta hadi nguo unanichania.
Umetaka mwenyewe.
Ha? Kwa hiyo wewe ulitaka nimwangalie yule mfanye mambo yenu humo ndani mlizike, mimi namwangalia tu, si ndio?
Mambo gani? Mambo gani sasa?
Hizo habari za kura sijui ndo ule zimekuja vipi ndani kwangu na hivi ulivyo unajiona? Unajiona? Eh?
Ndio najiona, kwani kuna ubaya gani?
Kwa hiyo siku hizi ukihisi joto natafuta watu wakuja kukupepea, si ndio?
Ndio.
Rose, nitakuharibu.
Niharibu.
Nitakuharibu.
Niharibu.
Na sasa nasema hivi, wewe si unampenda Sharobaro?
Ndio.
Umemwona ndo ana maana?
Mm.
Kuanzia leo, ama zangu ama zake. Nikikutana naye mwambie, nikikutana naye mimi hapa. Rose, sitaki kukuona hapa nyumbani.
Sawa, naondoka, naenda nyumbani kwetu.
Naondoka naenda, hamna kwenda sehemu yoyote.
Naenda kwetu.
Mfuate Sharobaro.
Ndio namfuata.
Rose, wewe ni mke wangu, tambua hilo.
Kwa hiyo kama mkeo naondoka kwetu.
Unatakiwa ubaki na mimi. Ah, bana acha hizo.
Naenda kwetu.
Enda kwenu, kwenu kufanya nini? Wewe ni mke wangu.
Naenda kwetu, namfuata Sharobaro.
Wewe, eh?
Mm.
Ah, Rose bana, mambo gani hayo tena hadi majirani waje wasikie? Yaani unaniacha mmeo kwa ajili ya masharobaro.
Acha wasikie. Umeyataka mwenyewe.
Rose, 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 nakuomba mke wangu. Twende ndani tukae tuzungumze haya mambo yaishi.
Mimi naenda nyumbani. Nishakuchoka, naenda nyumbani.
Sasa umenichoka kwa lipi? Mimi nimekufumania wewe, alafu nichoke mimi? Ah, hizo mambo achana nazo mke wangu. Hem, twende ndani tukae tuzungumze kama watu wazima, achana watoto.
Sitaki, mimi siishi na wewe tena.
Eh?
Eh?
Ah, acha utani bana.
Mimi naenda kwetu.
Kwenu ende kufanya nini? Mimi sikiliza mke wangu, nakuomba.
Naenda nyumbani.
Unasikia? Nakuomba. Kama nimekosea kuwafurumusha huko mnakula, sijui mnafanyeje, mnahisi joto. Nimekosea mimi, si ndio? Mmeo nimekosea kukufumania wewe. Nakuomba usiondoke. Naomba ubaki na mimi. Nakuomba mke wangu. Nakuhitaji please.
Sitaki.
Uko serious?
Ndio.
Unitaki kivipi sasa?
Sitaki, naenda nyumbani.
Hapana, nakuomba twende ndani tuongee.
Niache bwana, mimi naenda nyumbani.
Rose, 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 usifanyie hivyo. Unasikia? Tuliza jazba. Mimi na wewe tutamalizana.
Sitaki bwana.
Ila yule bwana mdogo ama zangu ama zake, utakapokutana naye ni kama paka na panya. Mwambie tu ila mke wangu wewe, nakuomba baki na mimi. Umesikia? Kama Mr. Blue, baki na mimi. Wewe ni mke wangu, hamna kwenda popote. Twende kipenzi.
Niache bwana.
Rose, nakupenda.
Niache.
hatujui alikotoka wala anakokwenda. Sharobaro ghafla ametokea tu tena, ana nywele nyingi kichwani.
Mbona amefunga sasa ameenda wapi sasa? Sasa mimi sasa hivi hivi sasa mtu akipita hapo sana naona sasa anachukua mimi bora. I say.
Wewe Amosi. Shida nini? Hebu angalia sasa hivi uko kifua wazi. Hivi wewe Amosi una shida gani? Kila siku nakukataza. Angalia sasa umekuja uchi uchi. Hebu vaa kwanza, kifua chenyewe hakilizishi kabisa. Alafu sikiliza Amosi. Ukiendelea na mambo haya utakuja unisababishie matatizo. Sasa ninachokuomba, hebu niambie nini shida Amosi? Sinaongea na wewe, umepatwa na nini? Hivi Amosi, hebu tazama kwanza ulivyo na ulikotokea, hivi watu wamekushangaje? Nisikilize Amosi. Sasa ninachokuomba unieleze kinagaubaga. La sivyo utaniona mimi mbaya. Sijui unanielewa? Naomba uniambie.
Sasa kaka, zungu nifungulia kwani nikaingia.
Hebu niambie kwanza nikufungulie uende wapi? Hebu sikiliza Amosi. Kufungua mlango siwezi kufungua kwa sababu sijajua shida nini na kwa sababu gani umekuja uchi uchi hivi. Hivi huko ulikotoka hawakushangai watu?
Ni kaka, tungefungua mlango ili tukazungumza.
Hivi unatumia akili kweli? Yaani fungue mlango sijajua nini tatizo. Nataka uniambie shida nini na kwa sababu gani umekuja kama hivi.
Kaka nakwambia. Sasa kaka unanipigia nini sasa?
Amosi, wewe unachonitafuta.
Tufungue mlango lakini.
Wewe Amosi unachonitafuta nitakuua. Hivi wewe Amosi kwa nini unaniletea shida mimi? Nimekuwa na matatizo kila sehemu ninapopita. Biashara yangu sasa hivi imeharibika sasa. Usipoangalia ukiniletea polisi Amosi nitakulaani. Nesitoshe Amosi shida nini? Ah, hebu niambie.
Na kaka sema nitakuelezea tu kaka, ufungue mlango mimi nitakuelezea kilichotokea.
Mimi sitaki kufungua mlango, naambia shida nini? Kwa nini unakuja uchi? Nataka uniambie shida nini?
Ni kweli kaka, nimefumaniwa huko ndio maana nimefukuzwa, nimekuja uchi.
Hebu kwanza sijakusikia. Umefanyaje?
Nimefumaniwa
Na mke wa mtu au mwanafunzi?
na mke wa mtu.
Amosi, mbona unanifanyia hivi Amosi? Sikiliza Amosi, naomba utoke hapa. Naomba utoke, toka.
Kaka naomba tu kaka naomba unisamehe.
Nasema naomba utoke hapa.
Kaka naomba unisamehe.
Amosi, hivi nimekukosea nini mpaka unanifanyia mambo ya ajabu kiasi hiki?
Kaka naomba unisamehe kaka, sirudi tena. Kaka nisamehe kaka, sirudi.
Ujio wake umeleta gumzo hapa kijijini, eh, eh. Tena kila kona ukipita ni stori kutoka mjini, eh, eh. Oh, anapenda wanawake kuliko kula, hata wake za watu ye anasosomola, na madem za watu ye analala.
Jirani.
Vipi jirani?
Jirani bule na hasira gete hali nipanga.
Jirani, achana mambo ya hasira, achana ili panga. Mimi hapa kuna dogo kantibua, ana hasira kinoma jirani. Mimi nataka kuenda zangu hivi. Vipi? Una mpya?
Jirani toko nani hange wokuchanganyaga giko?
Yule dogo Amosi uliyekuwa unamtetea siku zile, leo nimemfuma na mke wangu. Uchi wa mnyama jirani. Nilikwambia yule dogo hafai, ukaanza kumtetea. Twende ofisi za serikali, umeona? Umeona sasa? Nikamtafuta au?
Jirani, yo henaho nghana ozidiaga lūlū.
Umeona eh? Sasa yule dogo ama zangu ama zake, naenda kumtafuta jirani. Wewe si unaniambia naenda kuripoti? Sasa karipoti, mimi naenda kuua mtu. Ama zangu, ndugu yako si mnafahamiana eh? Mnaongea wote Kisukuma? Sawa.
Ūnyanda ng'wenuyo hangi ozidiaga gīko? Hii, ūnalī nene alikūbūlaga gete. Bing'we gīko gete ngū. Nahene nahayile ūnene yani ūnyanda ng'wenūyū mashida matatizo. Kwelelwa yaya kī lūūlū yaya īshenīsho Amosi. Yee, īhaha kinehe lūūlū olwala kapandīkwe? Ītī kūbūlagwa gete? Nahene.
Ujio wake umeleta gumzo hapa kijijini, eh, eh. Tena kila kona ukipita ni stori kutoka mjini, eh, eh. Oh, anapenda wanawake kuliko kula, hata wake za watu ye anasosomola, na madem za watu ye analala oh.
Wewe Amosi. Oya, mdogo wako yupo wapi? Eh? Oya bro, vipi mimi nakuuliza unainama una msiba wewe? Mdogo wako yupo wapi?
Hebu tulia kwanza.
Oya bro, Haina haja ya kufahamiana, mimi namtaka Amosi. Niambie Amosi uko wapi?
Hebu tulia kwanza. Sikiliza nikwambie. Anyway, sawa. Hivi wewe unakuja kwenye mji wa mtu, unaulizia tu Amosi. Hata salamu hakuna.
Amosi unamfahamu mfahamu?
Huyo ni mdogo wangu.
Niambie yuko wapi, ndio shida yangu. Na
kwanza kitu cha kwanza samani, nimechoka na mdogo wangu. Kwa sababu sasa hivi nimelumbana naye, nimemfukuza hapa.
Umemchoka? Umemchoka?
Hebu sikiliza.
Tuachie walimwengu, tutamfunza.
Sawa, niko chini ya miguu yako. Maana sijakujua kwani amefanya nini?
Oya, Amosi mdogo wako ni mshenzi. Amosi wa kuingia ndani ya nyumba yangu na kumvua mke wangu nguo na kumfanya anavyotaka. Amosi. Kaka Amosi. Yule dogo yule, kama umemshindwa. Kama umemshindwa kaka, kama umemshindwa, tuachie. Tuachie.
Nisikilize.
Tuachie.
Niko chini ya miguu yako. Naomba tuyamalize.
Bro, wewe unaonekana ni mtu na nidhamu kabisa. Muonekano wako na tabia anazofanya mdogo wako anakudhalilisha.
Sawa, ila mimi ninachokuomba, niko chini ya miguu yako. Ili swala timalize. Kwa sababu gani? Amosi mimi nimeshamuonya mpaka sasa hivi nimemfukuza. Sasa ninachokuomba, tuachane naye Amosi. Naomba tuyamalize mimi.
Tunamalizeje? Wewe unawaza nini kuhusu mdogo wako?
Panga kwanza hilo.
Samani.
Mimi ninachokuomba, sawa? Wewe ni mtu mzima. Alafu yule kinachomsumbua ni makuzi. Mimi ninachokuomba, naomba tuyamalize.
Tunamalizeje?
Kuyamaliza si tunamaliza kiutu uzima.
Kaka, nachokuomba, mimi nilikuja hapa kwa ajili ya Amosi. Sababu nimemkosa. Kaa na mdogo wako mwelekeze, vinginevyo atakuwa halali yangu Amosi.
Amosi. Amosi. Amosi, una shida gani? Sasa cha kufanya hapa, huyu Amosi nitabidi nidili naye. Hawa jamaa atakuja muue. Haswa huyu jamaa sijamwamini hata siku moja. Amosi, Amosi. Sawa.
Ujio wake umeleta gumzo hapa kijijini, Tena kila kona ukipita ni stori kutoka mjini. Oh, anapenda wanawake kuliko kula, hata wake za watu ye anasosomola, na madem za watu ye analala la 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 nao. Amefumaniwa sana vichakani, magofuni, migombani, hajali hata kwenye majumba mabovu anawapeleka. Huyo ameleta mabalaa, amechafua mtaa, ameleta mabalaa, Tena anasakwa mtaani, hatakiwi kijijini, anaharibu jamii. Oh.
Shogangu, nikwambie, kuna bwana nimempata.
Shogangu na wewe unapata bwana na uniambii?
Sio kwambia hivi, sijakwambia shogangu. Nimempata juzi juzi tu hapa ndo nimekwambia.
Shogangu, hebu nipa kwa kaubuyu. Huyo bwana umempatia wapi? Nani nani?
Unamfahamu Yusufu anayepika pombe?
Na wewe shogangu umezidi. Na Yusufu tena?
Amna, sio Yusufu, ni mdogo wake.
Mdogo wake unamzungumzia yule Amosi?
Huyo huyo, umejuaje?
Eliza, Eliza tuheshimiane. Kama umekosa mabwana hapa kijijini, bora tu ukaacha.
Rozi, mbona kama sikuelewi tena?
Sio kwamba unielewi. Yule mimi ni mwanaume wangu na sitaki mazoea naye. Kama unataka tukosane, endelea.
Unasemaje? Mbona kama vile sijakusikia vizuri?
Hatujui alikotoka wala anakokwenda. SHAROBARO ghafla ametokea tu. Tena ana nywele nyingi kichwani, wakati mwingine anasuka. Hatujui ametoka wapi. Sharobaro ujio wake umeleta gumzo hapa kijijini.